Hapa jijini Mwanza, mgombea uraisi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kuwatumikia Watanzania ili kuleta maendeleo kwa taifa na kwa Watanzania ambao tayari wameweka matumaini yao kwa chama hicho. Dr. Magufuli ameomba Watanzania kumpigia kura ili aweze kuwa rais wa Tanzania, hatua itakayomwezesha kutimiza ahadi zake za kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Katika mkutano wa kufunga kampeni za CCM Taifa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Dr. John Pombe Magufuli anatumia fursa hii kutaja baadhi ya changamoto zinazowakabili Watanzania alizozibaini wakati wa kampeni zake za uchaguzi Tanzania bara na visiwani.
Nimeweza kuzunguka Tanzania nzima kwa barabara. Nimeweza kujua shida za Watanzania zote. Na hii imenisaidia kama elimu ya pekee kwangu kwamba nitakapochaguliwa kuwa rais, nitakapoingia Ikulu, na wengine mnaniita tingatinga, nitakapotinga Ikulu niende nikafanye kazi za Watanzania.
Suala la kufufua viwanda bado anaendelea kulinadi, kwani moja ya vipaumbele vyake katika kuimarisha uchumi wa Tanzania. Dr. John Pombe Magufuli anasema serikali ya awamu ya tano ikiwa chini ya utawala wa CCM itahakikisha inafikia malengo ya kuifanya Tanzania kuwa ya viwanda, akikemea wachache wanaoshindwa kuviendeleza viwanda sambamba na kuimarisha sekta ya nishati ya umeme kwa maendeleo ya viwanda.
Na kwa sababu nimekuwa nikizungumza juu ya viwanda, huwezi ukawa na viwanda bila kuwa na umeme. Kwa hiyo swala la umeme nitalisimamia sana. Na ninafahamu katika masuala ya umeme saa nyingine pamekuwa na mchezo wa ovyo ovyo.
Mgombea mwenza wa urais Samia Suluhu Hassan ameahidi upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa Watanzania.
Tumeona changamoto nyingi ambazo wananchi wametueleza, lakini changamoto zote zikitanguliwa na suala moja kubwa la maji safi na salama. Kwa niaba ya Dr. Magufuli nataka niwahakikishie hapa, kazi yetu ya kwanza, kipaumbele cha kwanza ni maji safi na salama kwa Watanzania.
Kuimarishwa na kulindwa kwa muungano ni miongoni mwa vipaumbele vya wagombea hawa katika kuimarisha umoja na mshikamano wa Watanzania.
Ndugu zangu, uchaguzi wa kesho tuna mambo mawili: kuchagua kuimarisha muungano au kuchagua kudhoofisha muungano. Tunajiita Watanzania kwa sababu ya muungano wetu, kwa sababu ya tunu yetu tuliyoachiwa na wazee wetu, Mzee Karume na Mwalimu Nyerere.
Awali akimnadi mgombea wa rais, mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amezitaja sifa zilizosababisha kupendekeza Dr. Magufuli.
Sifa tunazozitafuta sisi ndani ya CCM, lazima mtu huyo aturidhishe kwamba anao uzoefu wa kutosha katika uongozi katika taifa kwa shughuli nyingine, maana rais mara moja tu, ambazo zitaturidhisha sisi kwamba tukimkabidhi nafasi hii kubwa kwa jinsi alivyofanya kazi katika nafasi iliyopita, anao uwezo wa kuliongoza taifa.
Aidha, amesema CCM imezingatia kanuni katika kupata mgombea huyo wa urais na viongozi wengine na hakuna ubabe ulioingilia mchakato huo.
Kikwete anaendesha chama kibabe. Ndio nikasema jana pale, ubabe gani? Tumeendesha mchakato huo kwa kuongozwa na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katiba inaelekeza kwamba kamati kuu ya halmashauri kuu itapeleka majina matano. Ilikuwa hivyo 95, ilikuwa hivyo 2005 na ikawa hivyo 2015.
Niwaombe ndugu zangu, niwaombe wana Mwanza, niwaombe wa Tanzania, kesho asubuhi mkaweke tiki kwa jina la John Pombe Joseph Magufuli.
Kuhitimishwa kwa mikutano ya kampeni leo hii kunatoa fursa kwa Watanzania kushiriki kupiga kura hapo kesho kwa ajili ya kuchagua viongozi wanaowataka kuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Juma Kasim, Star TV, Mwanza.